Hello, Godfrey Mnzava here, BFSUMA Tanzania. Kuna kitu kidogo sana anapenda kushare na wewe unayeangalia clip hii leo. Watu wengi, vijana wengi, Watanzania wengi huwa wanatamani kuishi maisha mazuri, huwa wanawish kuishi maisha ambayo sio wanaoyaishi sasa hivi. Lakini changamoto huwa inakuja kwenye kuchukua hatua kuyaendea yale maisha ambayo anayatamani kwenye akili yake, anayatamani kwenye moyo wake. Leo hii tuna kundi kubwa la watu ambao akimwona mtu fulani kafanikiwa kwenye jambo fulani la kimaisha, la kiuchumi, huwa anatamani na yeye mambo yake yangekuwa vile. Ila kutamani kuwa vile sio changamoto, sio shida. Shida inakuja pale ambapo kuchukua hatua, kujifunza changamoto zipi yule mtu ameziweza kuzisolve mpaka amepata that big achievement ambayo wewe unaitamani. Ndio kitu ambacho wengi tunafeli. Huwa hatutamani kujifunza ni nini mtu amepitia, ni nini amefanya mpaka amekuwa yule wewe unayemtamani. Ila wengi huwa tunatamani ile positive thing, ile success kubwa ambayo unaiona. Haiko hivyo. Unapotamani success kwa mtu fulani ambayo ameiachieve, maybe matajiri ambao unaona katika nchi yetu, katika bara letu, penda zaidi kutamani na kujifunza ni vitu gani wamefanya, ni vitu gani wamevipitia mpaka wamekuwa na yale mafanikio wewe yanayokuvutia. Leo hii mimi ni distributor wa BFSUMA Tanzania. Nina watu wengi kila siku wanaonitafuta, natamani kuwa kama wewe, natamani kufanya biashara kama unavyofanya wewe. Kuna wachache huwa wananiuliza ni nini nimefanya, wapi nimepita mpaka nimekuwa hapa, na wao huwa wanajoin biashara, wanapita hapo na hatimaye wanatimiza ndoto zao. Lakini kuna ambao anatamani tu, anaishia kutamani, uthubutu wa kuanza kufanya hana. Anakwambia na mimi nikianza nitafika kama wewe lini? Hajui kwamba usipoanza hutakuwa miongoni mwa waliofanikiwa, kwa sababu yeyote aliyefanikiwa ni kwa sababu alianza. Lakini inapokuja akizungumzia industry ya network marketing, anazungumzia kwamba hii biashara huwa wanafanikiwa walioanza tu. It's true. Kama hujaanza kweli wewe utabaki kuwa wa kuongelea wanafanikiwa walioanza. Hata wewe ukifanikiwa kuwa miongoni mwa walioanza utafanikiwa kwenye hii biashara pia. Kwa hiyo ni swala tu la uthubutu wa kuchukua hatua kwenye kuanza. Watu wengi huwa wanaishi vitu vikubwa, wana plani kubwa, wana malengo makubwa, mipango mikubwa, ila tofauti yao na wale ambao wamefanikiwa ni kwenye swala la uthubutu wa kuchukua hatua, sio uthubutu wa kutamani. Wewe ambaye unanisikiliza, unatamani kubadilisha maisha yako kiuchumi, BFSUMA inakupa fursa kubwa sana ya kuweza kutimiza hilo ndani ya muda mfupi sana, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Ndani ya miaka mitano unakuwa mtu mwingine kabisa tofauti. Tambua kwamba mafanikio yanaendana pia na muda. Mafanikio yoyote halali yanahitaji pia muda. Ndio maana nimekupa muda wa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne mpaka miaka mitano. Katika hivi vipindi kuna mabadiliko makubwa ya kiuchumi utayapitia, lakini kuna mabadiliko makubwa ya skills na knowledge utaziacquire kupitia biashara hii za BFSUMA, kwa maana ya elimu na ujuzi utaupata ambao ulikuwa huna na huwezi kupata kwingine kokote zaidi ya kwenye BFSUMA na biashara hii ya network marketing. Kwa mtaji mdogo kabisa wa 150,000 unaweza ukaamua ukaanza biashara leo. Sisi ambao tumetangulia, kazi yetu ni kukufundisha, kukuelekeza, kukuonesha wapi unatakiwa kwenda, kwa namna ipi, kwa kiwango gani, na hatimaye mafanikio yako pamoja na wewe. Biashara ya BFSUMA Tanzania ndio kwanza imeanza, bado haijafika hata 2% katika 100%. Kwa hiyo kwa yeyote atakayeanza biashara leo ana uwezo wa kufanikiwa. Atakayeanza biashara 2025, 2030, 2050. Lakini kumbuka kwamba huwa kuna tofauti kati ya aliyeanza leo na atakayeanza kesho. Uthubutu ni kuchukua hatua unapokutana na fursa na kuifanya huku ukiendelea kujifunza. Ndio biashara yetu iko hivyo. Biashara yetu haimbagui mtu yoyote kwa aidha jinsia yake, umri wake, kiwango chake cha elimu, ana kazi ama hana kazi, ana ajira ama hana ajira. Yeyote anaweza kufanya kazi na BFSUMA. Ndio maana leo BFSUMA ina watu wa kada zote wanaofanya kazi na ina watu waliofanikiwa ambao wana elimu na wasio na elimu, walioajiriwa na wasioajiriwa, waliojiajiri, wafanyabiashara, wote wanafanya kazi na BFSUMA na wamefanikiwa. Hata wewe ambaye umeajiriwa, hii biashara inakufaa, utapata kipato cha ziada katika muda wako wa ziada, lakini kwa kutumia mitandao ya kijamii unaweza kuifanya full time. Itategemea tu utajitengenezea utaratibu kiwango gani. Wewe mwenzangu na mimi ambaye huna kazi, huna ajira, una maisha magumu, acha kuteseka, Acha kulalamikia serikali. Serikali haiwezi kumwajiri kila mtu duniani. Serikali iko kwa ajili ya kutoa ajira kutokana na uwezo wake wa wakati huo, lakini pia kutengeneza ajira ambazo ni indirect kwa kuruhusu makampuni mbalimbali kuwekeza kwenye nchi kama ambavyo serikali ya Tanzania imefanya. Ni wewe ndiye ambaye unatakiwa kuchukua hatua, kuona ni fursa zipi zinazozizunguka, fursa zipi wenzangu wanazitumia kufanikiwa na wamefanikiwa. Jifunze kwao, maisha yako yatabadilika. Leo hii kuna watu wengi wanatamani kupata kipato kizuri kama ambavyo wanaona baadhi ya distributor BFSUMA tunapata. Kuna watu wanatamani.